Yes, ni taarifa mbaya ya kusikitisha lakini pia ya kuvunja moyo kwa upande wa Bondita baada ya kupewa taarifa kwamba bwana yake ambaye ni Andrew tayari ameshachumbia mtu mwingine. Lakini kwa upande wa Saurabi akiwa pamoja na Sampori tayari mambo yameshaharibika, kwani huenda ikawa zote hizi tunazoziona, kuumwa, kutapika, kunywa maji hapa na pale, ikawa tayari ameshashika ujauzito. Sasa nikwambie tu kwa leo episodi ni tamu, inavutia na inafundisha mambo mengi sana. Kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kukutana na channel hii, ni kuombe tu ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni moja kati ya waungwana waliojiunga na channel hii ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode ya jana, leo tunaanzia hapo hapo. Nikukaribishe uwe nami mwanzo hadi mwisho upate kujua kwamba ni nini kimetokea. Basi tunaanzia huku baada ya Bondita kufika kule mjini, tayari ameshakuwa na mazoea, lakini pia tuliambiwa atapata nafasi ya kujifunza kuimba lakini pia na kucheza. Hivyo alikaribishwa katika nyumba ya jamaa mmoja ambako kuna wasichana wengi wanaotumbuiza katika masherehe mbalimbali. Basi bwana Andrews akiwa bado yuko kwenye ziara za kumtafuta Bondita huku na kule, lakini hata asifanikiwe kuonana naye. Bwana Rasia ambaye ni rafiki yake na Bondita alimpeleka nyumbani kwao, lakini kaka yake anamwambia Rasia, tupe ishara kama uko sawa, wakiwa wako ndani. Lakini basi Rasia anatoa ishara ya kuonyesha kwamba kuna usalama na yuko sawa kabisa. Sasa jamaa mmoja ambaye kwa sasa anaishi nyumba moja pamoja na Bondita, basi alipata taarifa za bwana yake na Bondita ambaye ni wakili msomi Andrews. Basi alikuja kumletea taarifa ambazo kusema ukweli sio nzuri wala sio za kufurahisha, sio kwa Bondita tu, lakini hata kwa mashabiki zake. Basi Bondita alimwambia unasema nini? Lakini jamaa alimwambia we mtoto mdogo, tayari bwana yako ameshamchumbia mtu mwingine. Basi baada ya Bondita kupata taarifa kama hizi, kwa kweli alishikwa na mshtuko mkubwa sana, moyo wote ulivunjika, lakini hata machozi tuliyaona yakiwa analengalenga, kwani ni taarifa mbaya pindi anapoambiwa kwamba bwana yake ambaye bado anampenda tayari ameshamchumbia mwanamke mwingine. Je, taarifa hizi ni za kweli au jamaa ameamua tu kumdanganya Bondita ili akate tamaa ya kumtafuta na kumfikiria? Hayo yote tutajua kadri tunavyozidi kusonga mbele. Sasa tukienda upande wa Sampori akiwa pamoja na Saurabi, basi mambo yanakuwa ni mengi mno, kwani Sampori kwa sasa bado anaumwa, lakini amekuwa na hali ya tofauti sana, hali ya kutapika imekuwa imezidi. Basi jamaa anaenda kumchukulia maji, huku Sampori akiwa anakohoa kweli, huku akiwa amechanganya na kutapika. Sampori anamwambia pole, lakini kunywa maji, lakini anazidi kukohoa na anamwambia vipi, umekuwaje? Uko sawa kweli? Basi alichokifanya alimletea maji, lakini kabla hata hajanywa yale maji, basi matapishi yalikuja. Je, huenda ikawa tayari ni mjamzito au imekuwaje? Kwa sababu dalili ninazoziona mimi, huenda ikawa tayari ameshakuwa ni mjamzito. Tutapata kujua tu kwamba ni kweli tayari ni mjamzito au ni mgonjwa wa mambo mengine. Sasa kwa upande wa Bondita, baada ya kupata taarifa zile, Na kushikwa na huzuni kubwa, basi alitafuta namna ya kuhakikisha kwamba anapata kuwasiliana na wakili msomi. Alichokifanya na kufikiria kwa haraka, alimwomba jamaa kwamba unaweza kunisaidia kuandika barua? Lakini jamaa huku akiwa anashangaa, basi mwanadada alimwambia msaidie. Basi bwana, unaambiwa Bondita alisaidiwa kuandika barua, lakini hatukujua ni maneno gani hayo yalikuwa yameandikwa. Je, ni ya kufurahisha au ni ya kukatisha tamaa? Lakini basi kwa upande wa bwana Andrews akiwa amekaa zake ana sachi mambo yake na makaratasi mbalimbali huku yakiwa yanachoma moto, basi alikutana na barua ya Bondita, lakini barua hii hatujajua kuwa ilikuwa ina maneno gani. Tuliona tu kwamba Andrews anashtuka baada ya kukutana na barua ile. Je, huenda ikawa Bondita atakuwa amemwelekeza sehemu alipo au la? Basi nikwambie tu kwa leo mimi sina la ziada, ila nikukumbushe tu kwamba je, Bondita atafanikiwa kukutana na Andrews? Na baada ya kupata taarifa kama hizo za kwamba Andrews amemchumbia mtu mwingine, ni kweli au ni uongo? Kwa upande wa Sampori na Saurabi, je, tayari wamefanikiwa kuhakikisha kwamba mke wake ni mjamzito? Katika episodi inayofuata hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV utayajua hayo yote. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa chaneli hii pendwa kabisa. Kwa leo ni kuage tu nikwambie bye bye na kupenda sana zaidi ya sana.